Wa dua pale ambapo alipotwambia ittaqi da'wati almadhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijaban, ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa, kwani baina yake na Mungu hakuna pazia. Kwa hivyo ukifuatilia katika mafundisho katika zile ad-da'wati almustajaba, dua zenye kujibiwa, moja kati ya hizo ad-da'wati almadhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Wa da'wati almusafir, na dua ya mtu aliye safarini. Na hii imethibiti katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotakiwa ruhusa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, pale alipokuwa anaianza safari akimwambia, ya Umar la tansana biduai, usitusahau katika dua yako. Sasa niwape kisa kifupi ambacho kinaashiria mtu ambaye aliyedhulumiwa akiomba dua, dua yake inakuwa ni mustajaba. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa akiishi porini, alikuwa na kibanda chake cha nyasi, lakini ghafla ilikuja amri ya kwamba kile kibanda kiondoshwe. Kibanda cha nyasi hakina hadhi ya kuwepo katikati ya mji. Kama leo maeneo ambayo pana vijumba vya zamani vikongwe vya udongo, itoke amri vivunjwe, yajengwe maghorofa, majumba mazuri mazuri. Lakini yule mama alikuwa hana mtoto, hana mjukuu, maisha yake yalikuwa ya dhiki sana. Amekwenda porini kutafuta kuni, anarudi akapumzike katika kibanda chake. Akitupa macho pale alipotoka, anakuta hakuna nyumba. Akauliza yule mama kwa masikitiko, aina kukhi, kiko wapi kibanda changu cha nyasi, kiko wapi? Qalu hadamahu almalik. Wale majirani, marafiki waliokuwa wakisikia anachouliza wanasema amekivunja mfalme. Mfalme katoa amri kibanda chako kivunjwe. Na inapotoka amri kwa mfalme kibanda kivunjwe, maana yake mama kama huyu asiye na mtoto wala mjukuu hatakuwa na mahala pa kukimbilia. Yule mama akiona hana uwezo wa kumkabili mfalme aliyetoa amri kibanda chake kivunjwe, akarejea kwa Malik al-Mulk, mfalme wa wafalme. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Yule mama akamwambia Mungu maneno ya kumhamasisha. Sikiliza maneno ya huyu mama. Yule mama anasema, ilahi alalamin, ewe Mola mlezi wa ulimwengu, hadama kukhi malika, mfalme kakiharibu kakivunja kibanda changu cha nyasi. Wa ana kuntu ghaibatun, nami nilikuwa sipo wakati mfalme anakivunja kibanda changu. Fa aina kunta anta ya Rab, fa aina kunta anta ya Rab, wewe Mungu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Mungu? Wewe ulikuwa wapi Allah wakati mfalme anakivunja na kukiteketeza kibanda changu cha nyasi? Fa aina kunta anta ya Rab? La ilaha illa Allah. Fa aina kunta anta ya Rab, wewe Mungu ulikuwa wapi? Kibanda changu kinahadharishwa, kinadhalilishwa, kinavunjwa vunjwa. Maneno haya yalikuwa ni maneno ya kumhamasisha Allah kwa uweza wake.
Kilichotokea ni nini? Uwezo wa Mungu ukalifanya jumba la mfalme yule likawa linatikisika maimana wa maisara, kulia na kushoto lina yumba yumba kama vile karatasi yenye kupeperushwa na upepo. Ardhi ikalainika, jumba la mfalme likaanza kuzama kidogo kidogo mpaka nyumba yote ikateketea katika ardhi. Ni dua ya mama aliyedhulumiwa.
يلا سيدي.
Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa mama alimhamasisha Allah kwa matatizo na haja aliyokuwa nayo, leo wewe una fursa ya kusema na Allah, una fursa ya kumbembeleza Allah, una fursa ya kumhamasisha Allah, ili panapo uhai na siha atujalie asbabu zitakazotuvusha katika yale tutakayomuomba bihaulillahi taala. Tuseme insha Allah. Baada ya kuyasema haya, ondoka na ujumbe huu kwamba leo umekuja kidhati kumbembeleza Allah kwa matatizo uliyokuwa nayo na kwa shida uliyokuwa nayo. Ni kuwakirimu watoto mayatima katika vituo vyao, kuwapelekea vyakula kadha wa kadha vilivyoko hapa, lakini pia kuwapelekea pesa zitakazowasaidia walau katika baadhi ya mambo Januari watakapofungua shule. Haya ni mambo kati ya mambo ambayo yatatufanya sisi katika dua yetu tuwe karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah apate kutuhurumia.